Kama ambavyo umesema, mada inasema ni maswali gani ya msingi mtu anatakiwa kujiuliza kabla ya kuingia kwenye mahusiano yatakayopelekea ndoa.
Pelekea ndoa.
Maana hapa sio tu swala la mahusiano, lakini tunayajadili yale mahusiano
Mm.
Pelekea ndoa.
Elekea ndoa.
yanayopelekea ndoa. Na natamani kwanza nianze kwa kuweka msingi kwa yeyote anayenisikiliza sasa hivi afahamu kwamba ndoa sio kitu cha kukurupuka.
Sawa sawa.
Yani sio kitu cha kukurupuka kabisa. Kwa hiyo usitumie hisia peke yake.
Mm.
Yani ananipenda, jamani ananipenda, yani ananipenda, oh jamani tunapendana.
Mm.
Na hiyo kesi nimeipata ni jana tu, nilikuwa ninafanya counseling na dada mmoja akaniambia nimepata kijana, nimepata mwanaume ananipenda sana, lakini yule mwanaume hivi karibuni anatarajia kuoa.
Mm. Sawa sawa. Mm. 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 He?
Eti anampenda yeye,
Eh?
Alafu anata
ananisikiliza, ananipenda sana. Yani mimi najua kabisa ananipenda sana.
ehe.
Ila hivi karibuni, yani mwezi wa 9 anakaribia yule mwanaume kuoa.
Eh. Mwezi wa 9 ambao unaanza kesho kutwa, Alhamis.
Yani ndio tunaanza kesho kutwa.
Nyie.
Sasa anashindwa kutaja tarehe maana mtu asije
Ndio.
Eh, ndiyo eh.
akajiweka vizuri aka connect hizo dots. Lakini ameniambia mpaka hiyo tarehe. Lakini katikati ya mwezi wa 9 anaoa huyo kijana.
Ndio. Ehe.
Ukute mi ndo MC.
Lakini nani ajuae?
Tulia dada.
Hebu nyamaze nyie.
Mwenzangu.
Msiwe karibu ugali wangu.
Kabisa.
Umeona eh?
Hayanihusu.
Hayakuhusu hata kidogo. Kwa hiyo anaoa yule kijana, lakini tunapendana sana.
Ehe. Ah ah.
Kwa hiyo sasa ananiambia sasa, yani mama nifanyeje? Na anaendelea kunichatisha na ananiambia tu kabisa ni tuendelee na mahusiano yetu, ila nitakapooa itabidi tupunguze.
Eh.
Eh,
Mimi nikamwambia wewe dada, kichwani kwako mwanangu wewe mzima?
Na huyo dada una asante, nashukuru sana kwa kumuuliza swali kabisa.
nyie.
Nikamuuliza wewe kichwani kwako ni mzima? Oh, mimi sio mzima.
Jamani.
Ni yani mimi of course. Aliniambia mama, mimi nimezidiwa na mapenzi, najiona sio.
Sema kweli.
Yes, akaniambia mama, ndio maana nimekufuata, najiona sio mzima, nimezidiwa na mapenzi.
Oh.
Maskini, maskini.
Nikamwambia wewe mtu anaoa mwezi wa 9. Tena tarehe za katikati hapo, amebakiza kama wiki 2 tu anaoa.
Eti. Ndio.
Halafu kama angekuwa anakupenda wewe sana kama unavyosema, angekuoa wewe.
Angekuoa wewe kabisa.
Yani mtu yani ikabidi nimwambie sasa ndio nataka kuweka hoja hapa
Ndiyo.
Eh.
kwamba usitumie hisia tu.
Sawa sawa.
Mm.
Itakugharimu kabisa.
Akili ni za muhimu sana. Yani akili zitumike kabla ya kuanza mahusiano.
Mm.
Sawa sawa.
Yani yale mahusiano kabisa yale ambayo unaona kabisa sasa hapa tunataka kuingia kwenye ndoa. Usiseme tu yani anavyonipenda tu, yani huwa tukionana tu, yani jinsi anavyonibusu, jinsi anavyoniangalia.
Anavyoniangalia, anavyonishika, message anazonitumia aisee ni zaidi ya hivyo vitu.
Maisha ya ndoa yanaenda zaidi ya hicho kitu.
Sawa sawa.
Yani ni sawa kwenye ndoa watu wanatakiwa kuwa romantic, lakini kuna uhalisia pia ambao sasa ndio huu ambao tunaishi nao sana.
Yes. Mm.
Sawa sawa.
Unajua yani tunaishi sana na uhalisia ambao vijana wengi huwa hawataki
Mm.
Kusikia.
kusikia. Yani yeye akiwa, unajua hata tukiwa naongea habari ya ndoa vijana wengi wanawaza harusi.
Mm. Ni kweli.
Anawaza okay, anawaza harusi, jinsi atakavyovaa gauni zuri, atakavyopendeza,
Nilitoka kuzungumza jana pia. Mm. Jinsi itakavyofana.
Mm, jamani.
nakwambia watu watakavyo like zile Facebook na
Yes.
Oh.
Instagram, si Twitter, yani jinsi atakavyoingia ukumbini, kanisani au wapi, yani ndio anawaza hivyo.
Namna atakavyoingia ukumbini, atakavyocheza. Yeah.
Lakini yale ni masaa machache sana.
Of course.
Tunakwenda kuongea habari ya maisha, maana hapa tukiwa duniani ni kifo ndio kitutenganishe. Kwa hiyo tunaongea habari za
Yep.
Mm.
maisha. Sasa huyu mtu unaingia naye kwenye kipengele cha maisha sio jambo dogo.
Mm. Sawa sawa.
Yani sisi tutalike kweli Facebook, Instagram, kwani tuna wajumbe sisi kama siku zote wajumbe ni wajumbe tu.
Tutasema jamani, ulipe wajumbe hatuna baya.
Wajumbe hatuna baya. Wajumbe tutatiki,
Nyie.
Ndio.
tutalike, lakini ngoma utaicheza mwenyewe huko ndani.
Uko na mwenyewe ndani. Sawa sawa.
Kwa hiyo sio jambo la kukurupuka. Nataka niwaweke vizuri sana vijana, ndoa sio jambo la kukurupuka.
Oh. Sawa. La kukurupuka.
Tumia akili, na wakati mwingine ninatamani kabla ya kuingia kwenye ndoa akili zitumike zaidi kuliko hisia.
Sawa sawa.
Mm.
Yani hisia weka pembeni, tumia akili
Na hii ni kwa wanawake na wanaume.
Sawa sawa.
wote, mwanaume na mwanamke, kwa
Wote, kwa sababu ndoa si ni mke
Maana
sababu
na mume.
sisi, unajua sisi namna tulivyoumbwa jamani, wanawake.
ndoa ina wanawake, hakuna cha kusema namna mlivyoumbwa, tumia akili.
Hiyo kusema namna tulivyoumbwa ndiko ambapo tunajijaza ujinga.
Unajua usijifanye kama mlemavu.
Mm.
Yani namna ulivyoumbwa, Mungu amekuumba na akili Rita.
Yes. Kabisa.
Yani wewe kuwa mwanamke sio kwamba imeondoa wewe kuwa una akili. Akili
Oh.
Exactly.
unayo na inafanya kazi. Kwa hiyo moyo
Moyo jamani.
Haya, huo moyo.
unatakiwa usukume damu.
Sio vitu vingine.
Kwa hiyo Rita, mwanamke na mwanaume watumie akili.
Sawa sawa.
Sawa sawa.
Watumie, na wanaume wenzetu wako vizuri zaidi.
Ni kweli.
Mwanaume kabla ya kuoa anatumia sana akili. Ndio maana utakuta mwanaume hata kabla hajaoa anaweza kawa alikuwa ana wanawake wengi wengi wengi.
Sana. Mm, mm.
Lakini akifika kuoa mwanaume anakaa anapiga mahesabu.
Mm.
Mm.
Nataka mwanamke, na ukimkaa umsikie, anasema nataka mwanamke atakayekuwa mama wa watoto wangu,
Yeah, watoto wangu.
Oh.
mwanamke atakayelea.
maisha yangu, yani mwanamke
Yes.
Jamani.
nitakaye mkabidhi moyo wangu. Kwa hiyo wenzetu wanaume, hiyo matumizi ya akili wanajitahidi, wanayo, lakini sisi wanawake huwa tuko hivyo,
Sana, sana.
Tunajitoa
yani
Emotion sana,
ufahamu.
tunajitoa tuko unatumia sana hisia.
emotion.
Oh, yani anavyonipenda, anavyoniangalia, anavyonisemesha. Wewe unafikiri kwenye ndoa atakuwa ni muda wote anakaa na kuangalia hivyo?
Aache kutafuta hela.
Aache kutafuta pesa, alafu akiwa hana pesa utampenda?
Hapo sasa.
Unaona? Kwa hiyo akili itumike.
Si utaona kama ni kinyago kimekaa sebleni.
Mimi sijasema, umeniwekea maneno mdomoni. Ujue baba mchungaji ananisikiliza wewe.
Katika kuongeza.
Anyway, sasa tuingie jambo la kwanza
Ndio.
Ndio.
ambao au swali la kwanza ambalo unatakiwa umuulize la msingi sana. Unatakiwa ujue kwamba kwa nini anahitaji kuwa na mahusiano na wewe. Yaani kwa nini anataka kukuoa wewe? Au kwa nini anataka kuolewa na wewe?
Na sio wengine.
Kwa nini wewe?
Sawa sawa.
Rita, muhimu sana. Kwa sababu huyu mtu sasa na unawaangalia afu
Napata nikirikola au walokujaga nyuma nawaangalia, nilikuwa na nishawahi kuwauliza.
alafu unakuta mtu anajing'atang'ata.
Wakakujibu.
Sasa ni maswali ya msingi sana. Kwa nini mimi? Kwa sababu hii dunia ina wanawake wengi.
Sana.
Lakini pia ina wanaume wengi.
Wengi.
Kwa nini kamkubali mwanaume huyo? Kwa hiyo ni swali la kwanza hilo la muhimu sana kwamba kwa nini mimi? Kwa nini yani kwa mfano mimi mwanamke kwamba kwa nini umenichagua mimi katikati ya wanawake wengi sana? Na aweke sababu mezani ambazo zina mashiko.
Sawa sawa.
Sio sio sasa anakuambia tu yani unajua
Sababu zenye mashiko ni zipi?
Ndo tulia somo lingine.
mimi sio tu yani una lips nzuri. Rita, hiyo haina mashiko.
Yaani hiyo ipsi nikikuangalia.
Oh.
Yani hilo tako samahani lakini
Wo, wo, wo.
hiyo sijui ni wowowo sijui hilo nini wanasema una sitting allowance imekaa vizuri.
Nyie. Jamani.
Hivyo sio vitu vya msingi, unajua havina mashiko.
Ndio.
Mwingine anakuambia kifua chako jamani.
Yani hicho kifua hicho havina mashiko. Havina mashiko kabisa. Kwa sababu kama ulipenda vichuchu vimekaa vya saa sita vile, atakuja kuzaa huyu mwanamke. Je,
Sawa sawa.
Hatari.
akija kuzaa utaendelea kumpenda?
Hapo sasa.
Kwa sababu hata akatumia vidonge gani bado hakuna namna, yani ndio vikarudi kabisa vile.
Hata nikikata utumbo.
Sasa mimi huko siko Rita.
Sasa
Lakini nachotaka kusema ni kwamba lazima ujue kwa nini amekuchagua wewe.
Du.
Kwa hiyo atoe sababu, labda mimi jinsi nimependa jinsi ambavyo wewe ni mwelewa, unajua jinsi ulivyo mpole.
Ndio. Yaani kuna sababu fulani ambazo
Kuna sababu kwenye kitabu chetu kile cha mazungumzo kabla ya ndoa tumeandika wewe ni mpole kwa mfano.
ndio, ndio.
Unajua upole sio ujinga na upole sio ukimya.
Kabisa.
Upole ni uwezo wa kuhimili mambo magumu. Yani mtu anapo yes
Sawa sawa.
Oh.
na yani anajua namna ya kuhendo vitu vigumu, alafu katika namna ambayo ni rahisi.
Oh. Sawa. Sawa.
Ya amani sana.
Yani yes, kwa namna ya amani.
Sawa sawa.
Huo ndio upole.
Sawa sawa.
Yani anahendo. Jambo ni zito, jambo ni gumu, lakini analihendo kwa namna ya amani bila kuwaumiza wengine.
Analiendo.
Kwa hiyo labda akakwambia mimi nimependa jinsi ulivyo mpole.
Sawa sawa.
Kwa muda ambao nilikuwa nakufuatilia, nimeuona upole kwako. Kwa muda niliokufuatilia, nimeona jinsi ambavyo una lugha nzuri. Unajua jamani, kuna vitu vinavyojenga ndoa.
Ni kweli.
Lugha, mtu ana lugha ya aina gani? Unajua kuna mtu hata awe mzuri kama malaika, lakini anaweza akakwambia neno moja Rita, unasikia kwenda kulala.
Yeah.
Yaani husikii tena kuendelea kukaa naye hapo jirani.
Du.
Kwa hiyo ana lugha za namna gani? Labda nimependa jinsi unavyoongea. Although huwezi ukamjua mtu sana katika kile kipindi, lakini angalau bwana, kuna vitu hawezi kujificha.
Yeah, you're right, you're right.
Hawezi kujificha. Na unaweza ukatengeneza hata mazingira ya kumprovoke tu, yani unamjaribu tu, unatengeneza tu mazingira ya hata ukatuma watu.
Uone.
Unajua bwana, hapo unataka uingie kwenye kifungo cha maisha. Tuma hata watu wakati mwingine ambao unajua kabisa hao wanaweza wakaenda pale wakamkera kera, uone ana react vipi.
Wakamtibua.
Umeona eh? Na sasa hivi jamani tunaishi kipindi ambacho maarifa yameongezeka. Mwingine huko usikae kwanza kusema mbona enzi zetu sijui alikuwaga yote hayo hayapo.
Ni kweli.
Hayakuwepo, ndio Mungu aliturehemu hivyo hivyo. Sasa hivi maarifa yapo, tumia maarifa.
Hivi inahusiana pia na Instagram jinsi ninavyowajibu wasikilizaji.
Kabisa.
Sasa hiyo haihusiani.
Hiyo haihusiani.
Huko
Huko ni Insta,
Maana mwingine anakuja
kikazi.
sio ndoa.
ananiprovoke, nampata DM.
Hiyo huko kikazi sasa. Hiyo
Okay, hapo
Kabisa.
huko kikazi.
sawa.
Lakini kuna mazingira ambayo mtu lazima ajue. Sasa unatakiwa, yani ni muhimu sana ujue kabisa kwamba nikiongea na mtu labda kwa namna hii, nikifanya hivi, yule mtu anajua kabisa huyu anamaanisha. Na sio tu kumaanisha, lakini hata moyo wake unaonyesha kabisa tuko pamoja. Kwa
Pamoja.
Sawa sawa.
hiyo uliza maswali ya msingi na ajibu namna sawa sahihi, yani kama hivi.
Akisema hiyo siko tayari kuzungumzia.
Mwingine anakujibu, mimi nimekupenda tu.
Yani nimekupenda, yani hata sielewi, yani sina sababu, yani
Yaani sina sababu, yaani ni upendo tu,
We,
upendo wa agape.
kukupenda.
Mungu peke yake ndio alitupenda upendo usio na sababu.
Tutarudi. Mbona hapo umekuwa mkali?
Mungu peke, mimi si mchungaji.
Mwalimu inabidi awe mkali.
Mimi si mchungaji.
Basi tutarudi.
Kwanza kwamba ujue kwa nini anahitaji kuwa na wewe, na
Kwa nini?
Ndio.
kama ni mwanamke kwa nini amekukubali wewe.
Sawa sawa.
Yani sawa nimekwambia nimesha nani, lakini kwa nini amekubali kwako?
Sawa sawa. Sawa sawa.
Na unajua kwa nini tunauliza hilo, Je, yuko tayari sasa kuachia kwingine kote? Kwa maana ya kwamba wale wote waliowahi kuja katika maisha yake, ina maana ya kwamba ameamua kuwaacha na anataka sasa kweli kuanza maisha
Sawa sawa. Mm.
Na
na
Na wewe.
mimi.
wewe. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana. Lakini jambo la pili, kuna ishu pia ya umri, na hasa kwetu huku Afrika.
Sawa sawa.
Ni jambo la muhimu sana kujua kuhusu umri, kwa sababu mnaweza mkapendana. Nimeshapata kesi nafikiri kama 3 4, na hasa za vijana, anampenda dada na unajua jamani, mjini maji haya moto asubuhi, watu
Mm. Mm.
Nyie.
wanakunywa wanatengeneza figa vizuri,
Nyie. Nyie.
Mazoezi wanakula vizuri.
mazoezi nini, unakuta kamdada ukikaona unafikiri kana miaka 22 23.
Mama ukikaona. Ndo kama vile wakiniona somo hapa mwenzangu sasa ni kale ka form 2 fulani hivi.
Umeona? Kumbe mama na maisha yako na hedhi zako na hadhi zako sawa.
Na watoto wake. Mm.
Sasa yule dada au wadada karibu kesi 2 3 nimezipata. Mdada akapendwa kabisa na kijana, wameshaanza hadi mazungumzo.
Mm. Mm.
Yule binti akaniambia, mama, huyu kijana hajaniuliza swala la umri, na mimi nimejaribu kumuuliza umri.
Mm.
Anamuuliza kijana, una miaka mingapi? Kijana, nina miaka 26. Dada watu ana 32.
Mhm.
Si unaona hiyo ni tatizo kwa hiyo hasa kwetu huku Afrika
Ndio.
Sawa sawa.
Afadhali kwa wenzetu huko magharibi.
Maana hata mkienda ukweni huko na kwamba hey, mwanamke mkubwa anamna ni mwanetu. Shai kuona kesi moja pia hivyo.
Ya, kwa hiyo zipo nyingi tu.
Mm.
Lakini mbona wapo waliofanikiwa kwenye ndoa, mwanamke
Kwa hiyo
Wapo waliofanikiwa
mkubwa, mwanaume?
inawezekana, ndio maana nasema ni vizuri mjuane mapema.
kuulizana mapema.
Yaani inawezekana,
Oh, okay. Kwa hiyo kwenye
Sio kwamba haiwezekani.
sikatai.
kuulizana sio kwamba kwa minajili ya kuwekeana vikwazo, yaani kukubaliana na hali halisi.
Ah, ehe, ili ajue kwamba je, yuko tayari kuwa na mwanamke
Ujue na yeye ajue kwamba yuko
Ah,
aliyemzidi umri.
tayari kuliko ukamficha.
sawa, hapo nimekusoma.
Unajua unaweza ukamwambia, oh, nina miaka labda, wewe umeshajua labda yeye ana 27, unamwambia mimi nina 26.
Mm. Mm. Na 26.
Alafu kesho na kesho kutwa si lazima yule, unajua yule ni anakwenda kuwa life partner. Kwa hiyo kuna namna atakuja tu kujua documents zako,
Yes. Atakuja kuona vyeti vyako vya kuzaliwa.
Alafu uongo unasahaulika.
vyeti vyako vya kuzaa. Alafu hata usipo, yani kwamba umeshamwambia uongo sawa, lakini baada ya muda si ataona vyeti vyako vya kuzaliwa.
Ya, ni kweli.
Vyeti vya shule mwaka gani?
Ataona tu yani ulimaliza shule mwaka 1989.
Sasa
Nyie.
akipiga hesabu kwa kweli.
Tusalimiane na wale wenzangu wa miaka ya 90, 89, 90 umemaliza, alafu unaanza unatafuta mchumba leo.
We.
Haipendezi.
Mhm.
Sawa, lingine
Kwa hiyo ajue habari za umri wako,
umri.
Mm.
lakini pia kabila lako ajue ni muhimu.
Mm.
Kabisa, yani unaweza ukafikiri sio la msingi, lakini lina maana hasa huku Afrika na hasa Tanzania.
Kabisa. Mm.
Ajue kuhusu kabila lako na aone kama mnaweza na anaweza kumudu vikwazo vya familia yake labda against kabila lako wewe.
Kabisa mwenzangu. Mm. Ni kweli.
Kabisa. Mimi nakumbuka mimi nimeolewa na mwanaume Mfipa, mume wangu ni Mfipa, Pastor Chalo, alafu mimi ni Mkinga.
Mama yangu.
Mmekutana. Makabila yana sifa moja ya uchawi.
Yana sifa moja.
Yaani Rita umenikumbusha siku moja jirani yangu mmoja kule Mbweni ananiambia, unajua mwanangu, kuna makabila makubwa mawili hapa Tanzania yaogope.
Mawili. Usije ukaniletea mkwe.
Yaani huko sasa jirani alikuwa ananiambia tu juzi juzi hapo kuna makabila makubwa mawili.
Ehe.
Ogopa.
Anakwambia wewe. Ehe.
Sasa hajui mimi kabila gani, akasema kuna Wafipa kuna Wakinga.
Ndio.
Kinga.
Wacha. Yaani nilicheka
Ehe.
Yala.
nikamwambia ehe, wewe umewahi kuishi nao? Akasema mimi nawafahamu sana Wafipa.
Eh.
Yaani nilicheka maana mimi nikasema ungejua sasa jirani zako
Hayo makabila mawili ndio haya haya
Mwenzangu.
hapa ndo hapa, lakini si tumeokoka jamani.
mnayo yote.
Kwa
Sawa sawa, Mungu ni
Aya,
hiyo watu wako salama.
mwema.
asante.
Kwa hiyo jua kabila lake, kwa sababu pia unaweza ukakuta kabila hizo zinaleta shida.
Mm. Ni kweli.
Mimi babangu nakumbuka aliwahi kuniambiaga, sitaki kabisa mtoto wangu mimi kuja kuolewa na mwanaume wa Kifipa.
Mm.
Na kwa nini? Na aliwahi kufanya nao, sisi tuliwahi kuishi Sumbawanga.
Sumbawanga.
Sasa aliwahi kufanyiwa vitu ambavyo sio vizuri kazini na Wafipa.
Oh.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni kama akawa hapendi. Sasa ndio mtoto wake nikaangukia huko kwa mkaka wa Kifipa.
Mm. Huko huko.
Lakini sasa ananiambia, unajua Isaac ni kijana mzuri sana,
Mama yangu.
Ila kabila lake.
lakini sasa kabila lake sasa.
Ndio.
Yale yale ya Mwalimu Kambarage.
Nikamwambia sasa mimi ndo lakini sasa mimi ndo nimempenda baba.
Nda
Kwa hiyo pia ni jambo la msingi sana mjue makabila yenu.
Sawa sawa.
Inaweza isiwe kikwazo, lakini jua
Mm. Yes.
Sawa,
Inakuwa ni
jua tu.
sawa.
nzuri.
Ni swali la kuuliza na ujue.
Yaani mimi sitaki hata ubakize kitu Beti. Twende tu kwa haraka haraka.
Lakini pia yes, lakini pia ukishajua hivyo ujue vitu vya msingi kuhusu familia yake, anatoka kwenye familia ya namna gani, ni mtu aliyelelewa na baba na mama, ujue, kwa sababu kwenye hichi kitabu cha mazungumzo kabla ya ndoa, mbele ya safari, mtu anayekuja ukisoma atakuja kugundua kwamba hata yale malezi aliyokulia yule mtu au yana, hata kama ni mazuri au yana, lakini yana maana sana katika maisha ya ndoa.
Mm. Ni kweli kabisa. Mm. Mm. Sio mazuri kabisa.
Kwa hiyo ujue huyu mwenzangu ambaye nataka kuingia naye katika mahusiano ya ndoa, je, familia yake ikoje?
Sawa sawa.
Amelelewa na baba na mama au kalelewa tu ni yatima labda, au kalelewa na mama tu?
Na mama peke yake au na baba peke yake.
Kwa sababu kila aina ya malezi huwa ina mitazamo yake.
Ni kweli.
Kijana aliyelelewa na mama peke yake ana mitazamo yake.
Mm.
Kijana aliyelelewa labda na mama wa kambo na baba tu, yani kuna namna.
Ina mitazamo yake.
Sawa sawa.
Yatima pia wana mitazamo yao kwenye maisha. Kwa hiyo ujue kwamba hata utakapoendelea kuishi naye huyu mwenzangu, kama mwenzangu ni yatima, Unajua lazima ana vidonda vingi sana moyoni.
Sawa sawa. Mm. Kabisa.
Hajalelewa na mtu mmoja. Unakuta kalelewa kwa shangazi, kwa baba mdogo, si na kote huko alikopita kuna namna ameumizwa.
Na wengi amekutana vitu vingi. Sawa sawa.
Kwa hiyo kama mimi naingia naye kwenye mahusiano, mimi sitakiwi kuwa sababu tena ya kumuumiza.
Ya kumuumiza.
Natakiwa kuwa faraja kwake, aone kabisa amekutana na mtu ambaye ni faraja kwake.
Exactly.
Kwa hiyo ni muhimu.
Hiyo umeliacha kundi moja la mjane au mgane?
Ndio yote.
Yaani ni wajane.
Ah, yani sasa si
Aha.
Sasa hiyo naona kama ni kesi tofauti kidogo.
ndio ile,
Okay,
Haiwezi kuwa sawa na yatima.
si ndio maana akasema yani kwamba yule alilelewa na baba peke yake au na mama
kidogo haiwezi kuwa sawa na nini. Lakini pia hata
Sasa
peke yake.
naye huyo ambaye pia ni mjane, ndio nilikuwa nataka nije niongee huku, kuna pointi nitaongea.
huyu ni mjane yani.
Aha.
Naomba niiache kidogo.
Sawa sawa.
Lakini ni muhimu sana ujue ili usije ukaenda kuleta shida katika maisha ya huyo mtu.
Kwa huyo mtu.
Kwa hiyo fahamu ametoka kwenye familia ya namna gani. Yaani huwezi kujua vitu vingi sana ndani, lakini angalau vile vya msingi uwe umevifahamu kuhusu yeye.
Sawa sawa.
Lakini jambo kubwa sana la tatu ambalo mimi natamani pia vijana wasikurupuke ni swala la maono alionayo huyo mtu kuhusu maisha.
La tano hilo.
Rita, tunaishi duniani na lazima kila mtu awe ana maono, kwa sababu hakuna mtu ambaye alizaliwa hapa duniani hana kitu cha kufanya.
Ndio.
Ni kweli.
Kila mtu aliletwa duniani na ana mission anayotakiwa kui accomplish, anatakiwa kukamilisha.
Kuikamilisha.
Kuikamilisha.
Kwa hiyo lazima akwambie ana maono gani, alafu ujione kwenye maono yake. Unajua kuna mtu anaweza kawa, unaweza ukawa unaongea na mtu unaona hujioni au hujioni kwenye maisha yake, yani kabisa hujioni.
Alafu unajiona wewe ama ujioni kwenye maisha yake. Ni kweli kabisa.
Mimi ninafahamu habari za binti mmoja akaniambia nimepata mchumba, kijana mzuri sana.
Mm.
Yani kijana tena walikuwa wameokoka wale vijana.
Mm.
Kijana ameokoka, anampenda Mungu na anampenda sana yule kijana na anampenda sana yule binti. Lakini yule binti anasema nikijitazama kwenye maisha yake huyu kijana sijioni.
Sijioni. Sawa sawa.
Kijana ni wale watu wanaopenda, anapenda kwenda kwenye miziki ya dini, sijui leo kuna tamasha la nini anapenda.
Mm.
Dada ni mwanasheria.
Mm.
Yani alafu ni wale watu wako very strict na maisha, yani wako hivi. Kwa hiyo anasema kaka ni mzuri na nina uhitaji wa kuolewa, lakini kwa huyu sijioni kwenye maisha yake.
Mm.
Kwa hiyo akiweka maono yake hapa sioni kama tunaendana.
Wow. Huyo kweli amepevuka na uelewa.
Amepevuka huyo na ni dada mkubwa. Kwa hiyo na ni kweli alikataa, alafu baada ya muda Mungu alikuja kumpa mwanaume.
Oh.
Tunashangaa. Yani hata wiki tu kama hivi nilikuwa naye yule dada.
Mm.
Yani yule aliyempata ndio right person kwake.
Wow.
Yeah.
Oh.
Jamani, iwe funzo hapo, iwe funzo hapo
Kwa hiyo unajiona kwenye hayo maisha huyo
Jamani.
ya huyo mtu exactly.
mtu, alafu maono yake na yako yanaendana, na kama hayaendani ujue kwamba je, naweza kuyasupport yale maono yake, kwa sababu ni kweli watu, kila mtu ana kitu chake.
Yanaendana kabisa. Mm. Mhm. Mm.
Sasa huyu ana maono ya aina fulani na mimi nina maono ya aina fulani.
Je, yanashabiana hata kidogo au tunaweza
Je, au hata tukikaa pamoja huyu anaweza kuyasapoti? Sasa
hapo sasa.
Wow.
kwa mfano mwingine, labda kwa mfano mmoja ni superstar, mwingine hataki kabisa yani kuonekana, yani ni wale watu ambao kwenye haiba zao tunawaita ni mamelancholy, ni
Mm. Ndio.
Anakaa mabackbencher huko.
watu so reserved, yani yuko anapenda kukaa tu peke yake, anaona aibu, hapendi watu. Sasa akiolewa na superstar, si lazima ataonekana?
Mm. Ndio.
Atatakiwa aonekane, ashikwe shikwe pale mbele ya watu, amtambulishe.
Saa nyingine tu atamfata. Mm.
Sasa ujue kwamba je, unaweza kuendana na kulibeba hilo?
Ukalibeba hilo.
Umeona eh?
Sawa sawa.
Kwa sababu vinginevyo ya maisha utakuwa unaona kama maisha ni magumu kwa sababu
Hapo nimekuelewa.
Ni kweli.
yako nje ya yale maono yako wewe. Wewe unataka tu kufanya vitu vyako mwenyewe kwa ukimya, kwa utulivu, kwa kujificha.
Mm.
Unajua kuna watu wako hivyo eh?
Yeah, ni kweli, ni kweli.
Yani anafanya tu vitu vyake underground.
Mwingine anataka kila mtu ajue.
Mwingine sasa ni mtu wa kupublicize mambo yake, anataka kila mtu ayasikie, ayajue.
Mm.
Mwenzangu, ikifika ndo mie tena. Jamani, nimetengeneza bebe wangu amenisikiliza, hi honey, wapungie mkono. Anaona hey, nimeoa mcharuko.
Tayari.
Anaona balaa zito.
Kumbe.
Kwa hiyo ni hivyo, ni muhimu sana ujue maono ya huyo mtu, ana maono gani, alafu na kama unaweza kuchip in kwenye yale maono, ninaweza kuingiaje kwenye haya maono kuyasababisha yaendelee mbele.
Mhm. Sawa sawa. Mm. Yatokee.
Sawa, ehe, nyingine.
Kwa hiyo Rita unapambana, lakini jambo lingine unatakiwa ujue anajishughulisha na nini ili kupata
Hivi zimebaki ngapi? Ehe.
Mm.
kipato.
Sawa sawa.
Ni muhimu sana. Unajua mimi nasemaga ni ndege tu wa angani, Mungu ndo ameruhusu wawe wanakula tu huko, wanakula bure, lakini si wanadamu.
Mhm. Wawe wanakula bure.
Ili kula lazima ufanye kazi.
Lazima tupambane.
Kwa hiyo anajishughulisha na nini? Alafu hapa ni muhimu sana pia ujue vitu halali, sio tu mtu anakwambia mimi nina madilidili yangu tu, kila ukikutana naye anaingiza pesa lakini hujui pesa zina
Mm. Ehe.
Inatokea wapi?
anakwambia tu mimi nina dili zangu tu, yani nina dili tu yani.
Litakukuta jambo.
Labda jambazi.
Litakukuta jambo la Billionaires Club.
Ndio hapo.
We? Au mtoa kafara maarufu.
Kwa hiyo sasa ujue pia anajishughulisha na nini. Sasa hivi tunaishi kwenye kipindi ambacho kila mtu anatakiwa afanye kazi na awe na kipato mkononi.
Sawa sawa.
Mwanamke aonyeshe kipato chake, mwanaume pia aonyeshe kipato chake. Mimi ni afisa maendeleo ya jamii.
Sawa sawa.
Tunasema kama mwanaume anaweza kutafuta, Mwanamke pia anaweza kutafuta.
Mm. Ni kweli.
Tunaishi kipindi ambacho hatutaki wanawake ambao wamekaa tu, anasema nasubiri tu mume wangu aniletee hivi, unakuwa mtumwa.
Kutegeana.
Lakini ukiwa unatafuta na wewe mwenyewe, yeye akileta shilingi na wewe ukaleta, Mungu mwema.
Mkichanganya aka.
Sasa tumebakiwa na dakika moja.
Limetukuta jambo. Haya, swala la imani ni la muhimu sana. Ujue
Ndio.
Good.
imani yake. Wewe ni Mkristo, yeye ni Muislamu, au wewe ni Muislamu, yeye ni Mkristo. Yani hivyo ni muhimu sana kwa sababu mbele ya safari kuna swala la watoto. Kwa hiyo
Ni kweli.
Sawa.
jua. Lakini jambo lingine unalotakiwa kujijua, anajitegemea yeye kama mwanaume kifikra.
Okay.
Umuulize, yani kuna maswali tu utakuwa unamuuliza, utajua huyu anajitegemea, hasa kwa upande wa wanaume sana. Natamani hivyo kwa wanaume hasa. Yani mwanamke umuulize huyo, yani katika maongezi yako ufahamu kwamba huyu mwanaume ni mtu wa kujitegemea sana kifikra.
Kifikra ama la.
Lakini jambo lingine jamani, swala la huko nyuma kabla ya kukutana na wewe, amewahi kuwa na mahusiano mengine, amewahi kuoa au kuolewa, ana mtoto? Maana kuna mahusiano yanayoletaga matokeo. Je, ana mtoto? Kwa hiyo usifiche kwamba nina mtoto, ni jambo la muhimu sana. Naomba nimalizie kipengele kinachosema vitu ambavyo hutakiwi kuuliza.
Vitu ambavyo hutakiwi kuuliza. Sawa sawa.
Beti, unaweza ukabudget kwa sekunde 30? Labda upite tu chu.
Dakika moja tu nataka kukiongelea hicho
Aya,
Dakika moja.
kitu.
sawa.
Ehe. Nataka kusema hivi vitu ambavyo wewe hutakiwi kumwambia mwanaume ni pamoja na maisha ya familia yako ya nyuma au maisha yako ya nyuma, hasa kuna yale ambayo unajua kila mtu duniani ana pasti zake ambazo sio nzuri, na hata huyo naye ana pasti zake ambazo sio nzuri.
Nzuri.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo hutakiwi kumwambia.
Okay.
Eti unajua kwa mfano familia, oh sisi kwetu kuna kichaa, shangazi zangu waga wanapata kichaa, kuna msimu ukifika shangazi anapata kichaa, oh sijui baba na mama huwa wanapigana sana.
Unamtisha.
Licha ya kumtisha, unatengeneza fimbo ya kuchapia baadaye.
Ya kukuchapia ni kweli.
Baadaye kesho na kesho kutwa
Oh.
Ah, kwanza nini wewe?
mambo kwanza vichaa, wewe mwenyewe nawe itakuwa tayari unacho.
Mashangazi zako wote wanapataga vichaa. Wewe mwenyewe siku na wewe kitakuamka hapo.
Anakwambia sawa kabisa, kumbe wewe umenielewa vizuri.
Ndio.
Lakini wakati mwingine atakwambia hata ndio maana wewe unagombana, kumbe hiyo roho ya kwenu huko mnagombana gombana.
Mama ya vichaa vichaa kwa baba na mama wako wanagombana.
Kwa hiyo ni muhimu sana kuna vitu usivieleze. Ya, lakini hata masuala, lakini pia miongoni mwa vitu ambavyo unatakiwa kuwa wazi kwenye swala la afya. Kama una shida ya afya, si una magonjwa ya kurithi, kifafa, athma na nini, eleza.
Umweleze.
Ni vitu vya muhimu.